Mikopo elimu kaweka safi, shule kwa
Asante sana.
Meserani Kabongo. Wakati huu Watanzania wana mambo mengi ya kuzungumza na kiongozi, lakini kiongozi pia yuko tayari kuwasikiliza Watanzania siku ya leo. Weke roho yako yote ambayo ilikuwa ni kero ya muda mrefu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante, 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 asante ndugu zetu wa JKT. Asante, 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 asante ndugu zetu. Sasa naomba ndugu zetu muweze kukaa chini. Naomba ndugu zetu tuweze kukaa chini ili zoezi sasa la tiba iweze kuendelea.
Kwa mkoa na kwamba tulikuwa kwenye majukumu mengine, na ukweli ni kwamba kazi zimeendelea vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefika hapa kuja ambao wana kero, ndio muda wao huu. Mimi kwa majina naitwa Festo Kiswaga, mkuu wenu wa wilaya ya Monduli. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa tumewaweka sana wananchi hawa, subiri wewe.
Baada ya salamu hizo, tutaenda moja kwa moja kwenye kazi iliyotuleta. Sisi tumekubaliana kazi yetu moja kubwa ni kuwasha moto tu. Ni kama kuweka mafuta ya taa kwenye shimo ambalo nyoka yumo, lazima atoke. Kwa kazi yetu kubwa ni kuwa sikio la wananchi, kwa kuwa uongozi mzuri ni kuwasikiliza unaowaongoza. Kama uwasikilizi unaowaongoza, kuna uwezekano unaweza kujikuta uko peke yako kwenye safari. Ili twende pamoja, lazima tusikilizane, na familia inajengwa kwenye mahusiano ya kusikilizana. Kwa wananchi tumekuja na huko tulikotoka, tupata nafasi ya kuwasikiliza, lakini pia tumekagua na miradi, na lengo hasa ni kuangalia miradi inayotekelezwa ndani ya wilaya yetu ya Monduli, thamani ya pesa iliyopo, muda wa kukamilisha mradi na matokeo ya mradi huo kwa wananchi wa Monduli. Na hii ni siku yetu ya tatu kwenye ziara ya siku 6, tukiwa na lengo baada ya kukagua miradi angalau tupate lisali moja mawili ya kuongea na wananchi. Wengine tumewafuata huko zaidi ya kilomita 48 kutoka hapa njia panda. Hatukutaka tuwaache, na sisi haijalishi hata kama kuna watu 10, hata kama kuna watu 5, hata ni mtu mmoja, ili mradi ni mwananchi wa mkoa wa Arusha, tutampa nafasi ya kumsikiliza. Kwa hiyo naomba kwa upendeleo mkubwa nimkaribishe Mheshimiwa mbunge asalimie, alafu baadaye mwenyekiti wetu wa halmashauri, na baada ya hapo tutaingia kwenye operation yetu ya kuwasikiliza wananchi. Monduli oye! Mheshimiwa mbunge, karibu.
Safi. Makonda safi. Mama Samia safi. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndugu yangu Paul Christian Makonda, Mheshimiwa rais wetu, mzee wetu, Mheshimiwa DC wetu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, katibu wetu wa chama wa wilaya, viongozi wetu wa kilima, wa kimila, wazee wangu Malegwanani mkiongoza na mzee Kisongo, viongozi wa dini, wananchi wenzangu wa Monduli na Meserani, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mkutano ni wa mtu mmoja tu. Huu mkutano ni wa mtu mmoja tu. Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mheshimiwa Makonda, naomba nichukue fursa hii kusema neno moja tu, na neno hilo ni kusema karibu sana Monduli. Karibu sana Monduli. Kwa kweli jiografia ya Monduli ni ngumu sana. Ukianzia kule Ngaruka, ukienda Mto Mbu, ukipita Lokisale tulipotoka, uende Monduli juu na watu wa Engutoto, kwa kweli jiografia yetu ni ngumu sana. Lakini naomba tu ufahamu, wana Monduli wana imani kubwa sana na wewe, sana sana sana. Wana imani na kiu kubwa. Ndio maana pamoja na jua lote tuliwaambia mapema sana, wamekuja hapa, wamepigwa jua, lakini wanataka kuja kusikiliza wewe Mheshimiwa Makonda. Karibu sana Monduli. Na kuomba utufikishie salamu kwa mama yetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tunasema wana Monduli tumependelewa sana, anatudekeza mno. Hii sio mahali yake, hii ni mahali ya kusikiliza kero, lakini tumepata miradi ya kutosha Monduli. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Nimalizie Mheshimiwa Makonda, ulikuja pale Makuyuni wakati ukiwa mwenezi, ulikuja na ulijaza watu wengi sana. Watu wa Monduli walikupenda, lakini ulisimamisha tena pale nikasalimia, na wakati ule ulikuja nilikuwa naogopa si utaongea nini kwenye mic, nilikuwa naogopa sana siku ile, lakini yakanifariji, na nilipopanda jukwani basi nikapata confidence, nikasema ndugu yangu Makonda, na kuahidi ng'ombe mmoja. Asfa sa ndugu yangu, ukimaliza kero za wananchi, nitaomba kwa heshima wazee wangu Malagwana ni watakabidhi ng'ombe, yuko hapa leo, watakabidhi kwa mikono miwili. Baada ya kusema hayo, nisipoteze muda wenu. Leo ni siku yenu, mmeambiwa muongee chochote. Anasema maneno yake, usiwe muoga kusema chochote, lakini usiwe jasiri kusema uongo. Kwa hiyo leo ni siku yenu na mkuu wenu wa mkoa. Baada ya kusema hayo, jamani, asanteni sana na washukuru sana Monduli, na washukuru sana, asanteni sana.
Monduli oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Monduli, Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa madiwani wenzangu mlioko huko bencha, wananchi Malaigwanan. Kwa sababu naona muda umekwenda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikualike na kukukaribisha halmashauri ya wilaya Monduli. Na mimi leo nimepata faraja sana kwamba umetembelea miradi miwili, lakini naamini next week ukishamaliza ziara hii utakuja Monduli utembelee miradi nyingi iliyotekelezwa na awamu ya sita na ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata kama unasikiliza kero, lakini tunatamani sana ujue na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila mahali ukienda sasa hivi kwenye wilaya ya Monduli unakutana na fedha za kutosha zilizomwaga. Leo umekwenda hospitali ya wilaya zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya kujenga hospitali, milioni 600 kwa ajili ya vifaa tiba. Ukiruka upande wa pili unakuta maji bilioni 1 Mtoa Mbu, milioni 300 umeenda kufungua Nafco. Ukirudi hivi ukienda mfereji bilioni 3, hiyo ni maji. Shule ya sekondari, tunayo shule ya sekondari 3 mpya za kisasa, Makuyu, Mswakini, Meserani hapa na Lepuruko, zote zimeanza kazi. Hizo ni kazi za Mama Samia. Vituo vya afya Nafco, Makuyuni, Mtoa Mbu, ambulance karibu inafika kila kata. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kusikiliza kero, lakini tuna jambo kubwa la kujivunia serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nisiposema jambo moja, tuna jambo moja linalotuumiza wana Monduli na kila mara tunajadili kwenye baraza letu la madiwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni eneo la malisho ya mifugo na mafunzo ya kijeshi kwenye wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni eneo tegemezi kwenye mkoa wa Arusha na maeneo yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba kukusisitiza kwamba isitolewe fidia kwenye eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo ndio tegemeo kwa Monduli na baadhi ya wilaya ambazo tunategemea wilaya hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna eneo ambalo lina mgogoro na mabango naona, lakini tunaomba Kwa kuwa tayari mabaraza mengine ilishapitisha, tunaomba wale wananchi waendelee kukaa pale kwa sababu wana zaidi ya miaka 20 wapo pale na hawana sehemu nyingine ya kwenda ndani ya mkoa huu. Tumeshajadili sisi na nyingine tutakuletea ofisini, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tuna amani sana pale Mheshimiwa Samia alipokuteua na kukuleta mkoa wa Arusha. Tunajua sasa mkoa wa Arusha itabadilika inakuwa Geneva of Africa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana halmashauri ya wilaya Monduli, karibu sana Monduli, wote tutashirikiana kuijenga mkoa wetu. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Yapo. Aya, viongozi wangu, naomba kwanza mliosimama hapo, sijajua kama kuna nafasi ya kukaa. Sababu hapo mliposimama kuna wengine mnawakinga na mimi siwaoni walioko huko. Poleni bana. Angalau tunaonana, si ndio? Nina mambo matatu. La kwanza ni kuungana na viongozi, na ndio kazi yetu ya kwanza tulioanza nao tangu tumeamka asubuhi, kutembelea na kukagua miradi iliyoletwa kwa ajili ya maendeleo. Na jambo hilo tunatamani sasa iwe ni tabia ya wananchi kufurahi na kusemea miradi iliyoletwa kwenye maisha yao. Tukisema sisi tunaonekana tunalipwa mishahara, lakini mwananchi uliokuwa unapata mateso na kusafiri umbali mrefu kutafuta hospitali, pale unapokuwepo kwenye maeneo yako, hauna budi kupongeza kwanza kwa kuamini na kuiona serikali yako imekusanya mapato, lakini la pili, mapato hayo kutumika vizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu. Kwa tungetamani sana kwenye mkoa wetu wa Arusha wananchi wenyewe tuwe mashuhuda. Tumetoka sasa hivi Nafco kule kilomita karibia 48 kutoka hapa barabara ya lami ndani kabisa. Wakati tunapita, mimi ni mgeni, nilikuwa nawaza hivi huku mbona naona tunapita poli tu. Nilikuwa na mpango mpaka wa kumuuliza Fredi, wewe ni mbunge wa polini? Mbona tunatokomea tu? Tunapita mahala tunakuta kuna barabara imetengenezwa, tunafika mahala barabara haijatengenezwa. Lakini nilisema lazima niende nikaone. Mambo ya kusoma makaratasi haya, unaweza kusoma makaratasi kumbe hela zimeshapigwa. Unaambiwa maji yanatoka mheshimiwa. Kuna kiongozi mmoja alishawahi kuzindua mradi wa maji, wakaweka ndoo 5. Alafu bomba likawekwa kwenye mteremko hivi, alivyopampu yale maji, maji yakatoka ndoo ya kwanza, ya pili, akatwisha watu. Baada ya kumaliza kutwisha, ndoo ya tatu ile ikamwagika pale, maji yakatapakaa watu. Si unajua maji yakitoka mengi, na wanaokuwa kwenye msafara wa viongozi wakaanza na kurukaruka wasiloane na maji. Viongozi wakaingia kwenye magari, kesho watu wanapamba maji hayatoki. Kumbe alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuzinduliwa, lakini maji mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 maji yatakuwa yanapatikana kwa wananchi wote waliokusudiwa na mradi huo, na mtandao wake ni wa karibia kilomita 12 kuunganisha wananchi. Lakini pia tumeona hospitali yetu ya wilaya, tumekagua pale, Daktari Samia ameshaleta pesa ili tuweze kupata huduma. Ukitibiwa nyumbani hautakuwa na gharama ya kulipia hoteli kwa sababu ni pale pale kuliko kutibiwa wapi. Maanake Daktari Samia anatusogezea huduma ili pia tupunguzie gharama. Tumekagua majengo matatu, na kwa ahadi tuliyopewa na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, ndani ya mwezi ujao wa 6 Maanake huduma zote zitakuwa zinapatikana hapo na wananchi hawatakuwa tena sababu ya kusafirishwa, unless otherwise iwe ni swala la rufaa. Sasa ikiwa rufaa lazima uende kwenye hospitali kubwa zaidi. Lakini sambamba na hilo, niwapongeze sana wana Monduli, nyinyi mmebeba historia kubwa sana katika taifa letu. Mzee wetu Sokoine, mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa, lakini kuwepo na chuo kikuu cha mafunzo ya kimataifa cha Jeshi la Wananchi katika wilaya yenu. Ndugu zangu, katika kazi ngumu duniani na kazi muhimu ni kazi zinazofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Hizi kazi hizi sio rahisi sana, na ndio maana watu wengine hapa wakiambiwa anaiogopa tu, hata kama ingekuwa na mshahara mzuri, lakini hawaikubali kirahisi. Ni kazi ngumu, ni kazi nzito, na kiapo chake ni mauti. Kwa hiyo mnapoona wanajeshi wako hapa Monduli, naomba muwaheshimu kweli kweli. Wananchi tu hatuna namna ya kuwapigia saluti, lakini tungekuwa tuna namna yetu ya kupiga saluti, basi tungeweza kufanya hivyo. Na la pili yake niwaombe, pamoja na changamoto tunazoweza kuwa nazo, lakini tusisahau kazi kubwa ya msingi na ya muhimu wanaoifanya askari wetu, hasa jeshi la wananchi. Kulinda mipaka ya nchi sio jambo rahisi, na ndio maana mafunzo yao uko wakati mwingine unaona kabisa. Mtakumbuka wale mliozaliwa zamani kama mzee wangu hapa alikuwa nani wetu, kuna nyakati yalifanyika mazoezi hata urushaji wa ndege, na ndege iliteketea kwenye uwanja wetu pale wa Taifa, hasa upande ule wanaocheza kule basket kule, ule uwanja mdogo ule, ilikuwa ni sehemu, ilikuwa ni gari la kutengeneza ndege. Maanake kuna askari wanaenda kwenye mazoezi na wanapoteza nini? Hayo ni mazoezi tu, sasa sio kazi ndogo. Lakini Monduli hapa nadhani mna kambi sio chini ya 6, maana yake kati ya 4 mpaka 6, na ndani yake tunaona hata nishani zile za ngazi ya juu kabisa, majemedali wetu wanavovishwa, rais wetu anakuja kuwavishia wapi? Monduli. Na pale ni mchanganyiko wa mataifa mengi yanayokuwepo kwenye mafunzo. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kujivunia, na kila wanapotaja wanataja Monduli, maana ni heshima pia kwa wilaya yetu.